Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu kwa kuwa pamoja nami tangu tulipoachana kwa YouTube. Kwa kweli nimekaa muda mrefu sana bila kuja kwa YouTube, lakini nashukuru Mungu siku ya leo ameniwezesha, nimeweza kurudi. Kuna baadhi ya mambo na changamoto ambazo zilikuwa zinazuia nisiweze kuingia kwa YouTube, lakini nashukuru Mungu sasa sisi ni zaidi ya washindi. Kwa hiyo ndugu zangu katika Bwana na dada zangu katika Bwana, ninawatangazia kwamba nimerudi sasa ili tukaweze kuendelea na yale mafundisho ambayo tulikuwa tunajifunza kwa kipindi hiki cha kwamba lipo matumaini, na ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda sawasawa na kile ambacho amekusudia. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nishukuru Mungu vile vile kwa kunipatia cha hiki kipawa kwa ajili ya kufundisha mwili wa Kristo na kanisa la Bwana. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Leo hii kuna mafundisho ambayo tunaenda kujifunza na naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Na mafundisho yenyewe ni kuhusu ili Mungu aweze kukusikia wakati unapomuomba Mungu ukiwa na mahitaji, wakati unapohitaji kitu kutoka kwa Mungu ama Mungu akutendee jambo fulani, ni lazima kuna baadhi ya mambo utakuwa nayo ili Mungu aweze kukusikiliza. Kwa maana kweli Mungu ni mwaminifu. Wakati tunapomuomba huwa Mungu anapeana, lakini lazima unapomwendea Mungu ana principles zake, ana sheria zake. Kuna mambo lazima yawe ndani yako ili Mungu aweze kukusikiliza unapoenda mbele za Mungu, akutane na yale mahitaji, na naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja na mambo hayo. Leo hii tunaenda kujifunza mambo sita ambayo ukiwa nayo Mungu atakusikiliza na atakutendea kile ambacho unahitaji na atakutana na mahitaji yake. Na tutaanza kusoma kitabu cha Waibrania sura ya 4 mstari wa 16. Jambo la kwanza tunaona kwamba ili Mungu aweze kukusikiliza ni lazima uwe na rehema na neema mbele za Mungu. Lazima uwe na rehema na neema mbele za Mungu. Kwa hiyo unaposogea mbele ya Mungu lazima uwe na rehema mbele za Mungu na neema. Na hii rehema itapatikana kwa njia gani? Kama umeshasafishwa na kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndiposa Mungu anatupa rehema na neema ya kutusikiliza. Na tutaweza kuona kitabu cha Hebrew chapter 4 verse 16 inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunaona hapo tunaambiwa kwamba tukaribie mbele ya kiti cha neema, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa neema. Tukaribie mbele ya kiti cha neema ili tupewe rehema ya kutusaidia wakati tukiwa na mahitaji. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukusikiliza, jambo la kwanza ni lazima uwe umepata rehema na neema machoni pa Mungu. Kwa maana rehema inakuja wakati ambapo unapookolewa, unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unafanyika mwana wa Mungu. Hapo ndipo unapopewa rehema na neema ya kukusikiliza, Mungu kukusikiliza. Maana hakuna mtu aliye mkamilifu hata mmoja hii dunia. Maana Biblia inasema kwamba sisi sote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kile ambacho kinasababisha Mungu aweze kutusikiliza kulingana na mambo yaliyomo duniani sasa hivi, kulingana na changamoto tunazokutana nazo, ni rehema za Mungu na neema ya Mungu ndiyo inatuwezesha Mungu aweze kutusikiliza. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunapokaribia mbele ya kiti cha rehema ni lazima tupate rehema na neema machoni pa Mungu. Na utapata rehema na neema kwa njia gani? Ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo unapata rehema. Tunapata rehema ya kuitwa wana wa Mungu. Tunapata neema ya kutufunikia ule wingi wa dhambi. Rehema inatuosha, tunakuwa wana wa Mungu. Ndiposa tunapata kibali wakati tunapomwomba Mungu anatusikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu katika Bwana, tunaona mambo haya mawili. Jambo la kwanza ni uwe na rehema. Na rehema inakuja wakati unapomwamini Kristo. Rehema inakuja wakati unapotubu. Ukikosea tu Mungu na tubu, Mungu anakurehemu. Na anapokurehemu atakusikiliza. Jambo lingine la pili ni uwe na moyo wa kweli. Inasema uwe na moyo wa kweli na kushika maagano ya Mungu. Uwe na moyo wa kweli na kushika maagano ya Mungu. Tutaweza kuiona katika kitabu cha Hebrew chapter 10 Hebrews chapter 10 verse 22 inasema hivi. Inasema hivi, Hebrews chapter 10 verse 22 inasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeosha miili yetu kwa maji. Tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Tukaribie wenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani, ili tupewe neema ya Mungu kutusikiliza. Tunaona hapo sasa, unapoenda mbele za Mungu ni lazima ukaribie mbele za Mungu ukiwa na moyo wa kweli, ukiwa na moyo wa kweli mbele za Mungu. Maana unaposoma Mathayo chapter 5 verse 6 inasema, verse 8 inasema hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumuona Mungu sio kumuona tu uso kwa uso. Kumuona Mungu ni kumuona Mungu kwa zile kazi ambazo anatenda ndani yako. Hapo unaweza sema kweli nimemuona Mungu. Ulikuwa mgonjwa ukapona, ulikuwa unahitaji kazi ukapata kazi, kuna jambo lilikuwa linasumbua maisha yako na ukalipata. Hapo tunaambiwa kwamba tukaribie kwa Mungu tukiwa na moyo wa kweli na kushika maagano yake. Maana unaposhika maagano ya Mungu na kuwa na moyo wa kweli mbele za Mungu, usiokuwa na mawaa, usiokuwa na madoa moyoni mwako, unajua kwamba ninapoenda mbele za Mungu moyo wangu uko safi. Maana Mungu anapendezwa na wale walio moyo safi. Nimesema Mathayo chapter 5 verse 8 inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumuona Mungu ni kumuona Mungu kwa yale mahitaji ambayo Mungu anayatimiza katika maisha yako. Mungu anatimiza kwa familia yako, anatimiza kwa biashara zako, kwa huduma uliopewa. Mungu anajidhihirisha. Hapo utasema kweli nimemuona Mungu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukusikiliza lazima uende mbele za Mungu ukiwa na moyo wa kweli. Ukisoma Ezekiel chapter 36 verse 25 to 27. Ezekiel chapter 26 36, samahani, Ezekiel chapter 36 tutaanzia mstari wa 25 na 27. Inasema hivi: nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wote wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa roho ya moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo Mungu anatembea pamoja na yule ambaye anashika hukumu za Mungu, anashika maagano ya Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu anaongea hapa, anasema kwamba nami nitawaondoleeni ule moyo mgumu, nitawapa roho mpya, nitawapa moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni ule uko tayari kunyenyekea wakati Mungu anapoongea jambo. Moyo wa kweli na wanyama ni ule ambao uko tayari kufuata maagizo ya Mungu. Moyo wa nyama ni ule ambao haujabeba mambo mengi, hujabeba mtu ndani ya moyo wako, hujabeba kutokusamehe, hujabeba chuki, hujabeba ukabila, hujabeba wivu ndani yako, hujabeba roho chafu ya kuchukia watu. Huo ndio moyo wa kweli mbele za Mungu. Maana huwa wakati unapoenda mbele za Mungu kumuitisha jambo lolote, huwa Mungu anaangalia moyo. Anajua kweli huyu ananiitisha hili jambo. Je, ndani ya moyo wake ana mawazo gani? Usiende kwa Mungu kuitisha jambo kwa sababu mtu fulani alikuringia ama alikuonyesha kwamba kuna jambo alilokutendea. Sasa unataka ufanye jambo ndio muonyeshe kwamba hata unaweza. Mungu hawezi kukupa. Utaomba na Mungu atakutimizia. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia moyo. Wakati unapoomba mbele za Mungu, Mungu anaangalia moyo. Tunaweza muona kama Ann. Ann alipomuomba Mungu, alimwambia Mungu, ukinipa mimi mtoto kijana, nitamtoa katika madhabahu yako akutumikie siku zote za maisha yako. Na kweli Mungu akaona huyu dhamira yake ya moyo wake, ana moyo wa kweli ndani yangu, amefuata maagizo yangu, hana dhamira nyingine.
Kwa hiyo kile ambacho nakitaka nimpe ni ili mimi nionekane, nijulikane na niabudiwe. Kwa hiyo akaangalia moyo wa Ann, akaona huyu ni moyo wa kweli, sio kwa sababu tu eti amechekwa hana mtoto ndiye anamlilia Mungu. Ndio ilikuwa ni hivyo, lakini sasa pati kubwa alikuwa anasema kwamba Mungu ukinipa mtoto ndani ya moyo wake nitamtoa madhabahuni akutumikie. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anasema kwamba nitawanyunyuzia roho mpya, nitawaumbia moyo wa nyama ambao utafuata maagizo yangu. Hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo ulio mwema. Unaomba hilo jambo kwa dhamira gani? Unaliomba ili umkomoe ndugu yako? Unaomba ili umkomoe baba yako, uonyeshe watu wako wa ukoo ama majirani wajue kwamba unaweza. Unaweza kufikia hapo, lakini Mungu hatakupa kwa sababu unaomba ukiwa na dhamira mbaya, unaomba ukiwa na moyo ambao sio mwema. Kwa hiyo Mungu, hapo pana hatari ya kwamba Mungu anaweza kukosa kukusikiliza, hata kusikiliza. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu hata kusikiliza kwa sababu unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na maagano ya Mungu. Unaomba ili uweze kujionyesha kwamba hata mimi ninaweza kufanya hivi. Sasa Mungu anapoangalia ndani ya moyo wako, anakuta unaomba kwa ajili ya hiyo, hawezi kukupa. Wakati Daudi alipokuwa anachaguliwa mfalme, unajua Daudi, Samueli aliangalia ndugu yake Daudi, akaona kweli huyu ni mtu mzuri, anafaa, akasema yamkini huyu ndiyo masihi wa Bwana. Mungu akamwambia hapana, sio huyu. Daudi ndiyo kimacho aliona huyu ndiye anafaa kuwa mfalme, lakini Mungu alipoangalia ndani ya moyo wa ndugu yake Daudi akaona kweli huyu sio, hawezi kuwa mfalme. Maana Mungu alichunguza ndani ya moyo, akaona hapana, ndani ya moyo wake kuna mambo alibeba huko, hana dhamira njema ndani ya moyo wake, akasema huyu nimemkataa, sio mfalme. Na ndiposa akamwambia Samuel, usitazame kwa nje, maana Mungu haangalii kama binadamu, Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo wapendwa, katika jina la Yesu, wakati unapomuomba Mungu, ili ukitaka Mungu akusikilize, akutimizie mahitaji yale unayohitaji, enda mbele za Mungu ukiwa na moyo mwema, moyo ulio tayari kuyafuata maagizo ya Mungu, moyo wa nyama uliopondeka na kunyenyekea. Huo ndio Mungu anaangalia na huo ndio Mungu anausikiliza. Mara nyingi tunakosa kuelewa, tunafikiri labda Mungu huwa wakati tunapomwomba anaangalia yale matamshi tunaangalia, tunayatamka, ama anaangalia kwa nje. Wakati unapoenda kumuomba Mungu, wacha nikuambie siku ya leo, wakati unapoanza kumuomba Mungu, Mungu huwa anaangalia direct ndani ya moyo wako, unaomba hili jambo ukiwa na lengo gani. Akiona dhamira yako ni njema, akiona moyo wako ni mwema, uko tayari kuyatimiza mapenzi yake, basi Mungu anakusikiliza na anakutimizia lile hitaji unalohitaji. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo lingine la tatu ni ujasiri. Wakati tunapoenda mbele za Mungu, lazima uwe na ujasiri. Hebrews chapter 10 verse 35. Lazima uwe na ujasiri. Hebrews chapter 10 verse 35. Unapoenda mbele za Mungu lazima uwe na ujasiri, mpendwa. Inasema hivi, basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu. Unasikia? Basi msiutupe ujasiri wenu maana una thawabu kuu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tusiutupe ujasiri wetu kwa maana una thawabu kuu. Lazima unapoenda mbele za Mungu unakuwa na ujasiri. Maana nini? Kwa nini Mungu anataka ujasiri? Maana kuna mambo yako hapa kando yatakayokutisha, ya kukatishe tamaa, ya kuonyeshe kwamba Mungu hawezi kukutimizia. Akina Sanbalati wako hapo kando, wakuonyeshe kwamba kile unachokifanya hakitafaulu, hakita success. Kwa hiyo sasa inastahili unapoenda mbele za Mungu. Nehemia wakati alipokuwa anajenga ukuta wa Yerusalemu, walimdhihaki. Akina Sanbalati walimdhihaki, wakamwambia hiki kitu unachokijenga hata mbweha wakikalia juu wataangusha.
Lakini Nehemia akawa na ujasiri, akajua hii kazi ambayo Mungu amenipatia nitaianzisha na nitaimaliza. Ujasiri ni kuto kusikiliza yale maneno watu wanayozungumza juu ya maisha yako, kwa sababu ya kile ambacho Mungu unamuomba Mungu. Unajua, ujasiri unakuonyesha mahali pasipokuwa na njia pana njia. Wakati unapopitia hali ngumu na changamoto za kimaisha, ni lazima uwe na ujasiri wa kukuonyesha kwamba Mungu ninayemwamini, ninayemtumikia anaweza. Kwa hiyo Mungu anapendezwa na ujasiri. Ndio maana alimwambia Joshua, akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, kwa maana mimi ndiye nitakaye kuwa pamoja nawe. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaona sasa hapo anamwambia Joshua hivyo. Kwa hiyo Mungu alitaka Joshua awe na ujasiri, asiangalie yale majitu anayokutana nayo, yale mambo anayokutana nayo njiani, yale mambo ambayo watu wanaongea, wanakuonyesha. Mwingine anakuambia hapana, hata mimi niliomba na haijatendeka. Hapana. Unakuwa na moyo wa ujasiri, maana kila mmoja wetu anajipeleka mbele za Mungu peke yake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Anajipeleka mbele za Mungu peke yake. Kwa hiyo ujasiri ni lazima. Tunaweza kuona unaweza soma kitabu cha 2 Kings chapter 7 verse 3 to 8. Kuna wale watu waliokuwa na ukoma, wamekatika miguu, watu wanne, wakasema kwamba Bwana, tukikaa hapa tutakufa njaa, tukikaa tukienda tunaweza kufa. Kwa hiyo sasa kile kitu tunachopaswa kufanya, wacha tuende kwa mfalme wa Shamu, tuvamie ile kambi ya jeshi huko, ili tukaweze kupata chakula, maana walikuwa na njaa. Walikuwa wamekaa mahali hawana matumaini. Watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa, wanawekwa mahali hawana matumaini, kwa sababu eti ndio wasiambukize wengine. Lakini hawa watu wenye ukoma wanne, watu walikuwa jasiri. Pamoja na ujasiri wao wakasema hivi, kile tunachopaswa kufanya sasa hivi, twende kwa jeshi la Shamu, tuingie kwa ile kambi yao, wakituhifadhi tuishi, wakituua ni hivyo. Maana hata tukikaa hapa, walikuwa na ujasiri wakasema, hata tukikaa hapa, Bwana Yesu atukuzwe. Hata tukikaa hapa, jina la Bwana Yesu litukuzwe, tutakufa tu njaa, na tukienda aidha tunaweza kuishi ama tunaweza kufa. Kwa hiyo sisi twende pote mbali, twende. Wakawa na ujasiri wakaenda. Kwa hiyo tunaambiwa tukaribie wenye ujasiri, tusitupe ujasiri. Usiutupe ujasiri wakati unapoenda mbele za Mungu, usitupe ujasiri. Tuwe kama hawa wenye ukoma ambao tumeonyesha mfano wao kitabu cha Second King chapter 5 verse 14. Second King chapter 7 verse 3 to 8. Second King chapter 7 verse 3 to 8. Walisema kwamba tukikaa hapa tutaishi, tutakufia hapa. Tukienda tunaweza kuishi ama tupone, ama tunaweza kuishi ama tukufe. Lakini wakawa na ujasiri, wakaondoka, wakaenda. Na ndiposa ukiendelea kusoma hayo maandiko, wakati jeshi la Shamu waliposikia wanakuja, walishikia kishindo cha watu wengi, kwa sababu walikuwa na miguu. Wakasema yamkini hilo ndio jeshi la Israeli linakuja na Wamisri waje kutupiga. Wakakimbia, wakaachia wenye ukoma wanne chakula, wakatawala. Ni nini kilichowafanya wakaingia kwa kambi ya Washami? Walikuwa na ujasiri. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukusikiliza na aweze kukutana na mahitaji yako, ni lazima uweze kuwa na ujasiri katika jina la Yesu. Aidha, ili Mungu aweze kukusikiliza, ni lazima uweze kuwa na ujasiri mbele za Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo hapo tunaona jambo lingine la tatu kwamba ni ujasiri. Jambo la nne ni subira. Jambo la nne ni subira. Ili Mungu aweze kukusikiliza, anataka yule aliye na subira, mvumilivu, mtu ambaye anasubiri, anamngojea Mungu, subira. Maana mambo yanaweza kosa kuja mapema. Unaweza omba Mungu jambo leo akose kutimiza leo. Na sio kwamba hajakusikia, amekusikia, lakini anataka lije kwa wakati wake. Na tutaangalia kitabu cha Hebrews chapter 10 verse 36. Maana mnahitaji subira ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana Yesu atukuzwe. Tunahitaji subira ili tukishafanya mapenzi ya Mungu tupate ile ahadi. Tunahitaji subira.
Mungu alituahidi mambo, lakini lazima tunahitaji subira. Mungu alituahidi mambo, lakini tunahitaji nini? Subira. Ndiposa tuweze kupata zile ahadi za Mungu. Ndiposa Mungu aweze kutusikiliza. Tunahitaji kitu kinachoitwa nini? Subira. Kwa hiyo wapendwa, tunaona kwamba Mungu anapendezwa na wale ambao ni wavumilivu. Umemwomba Mungu jambo, Mungu tayari ameshaitikia. Si kwamba unapomwomba Mungu leo asikii, amesikia. Hata ukimuitisha tena kesho bado Mungu amesikia. Lakini Mungu anataka alitende kwa wakati wake. Kwa hiyo anahitaji uwe na subira ili Mungu aweze kukutimizia kwa ule wakati ambao anataka. Huwezi lazimisha Mungu, mwambie Mungu lazima unipe hii leo. Hata wakati unapolala na njaa, uwe na subira, bora umtumainie Mungu. Useme ninaamini Mungu ya kwamba ni mwaminifu atanitimizia. Wakati wa Mungu utafika na atatenda. Unapomuomba Mungu kwa ajili ya kama ni kazi, uwe na subira, Mungu ataileta kazi. Usitafute njia za shortcut za hongo za nini ndio uweze kupata kazi. Ngojea, uwe na subira. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tunahitaji hata subira ili Mungu aweze kutusikiliza na akutane na mahitaji yetu. Mungu anatembea na watu walio na subira. Mungu aliahidi wana wa Israeli watafika katika nchi ya Kanaani, lakini wakachukua miaka 40. Safari ya mwezi mmoja akachukua miaka 40. Lakini hatimaye mwishowe walifika nchi ya Kanaani wakairithi, mpaka leo hii wanairithi. Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe na subira ili tukaweze kupata nini? Mungu aweze kuongea nasi. Tukiangalia Luka tena 21:19. Luke chapter 21 verse 19. Luka 21:19. Kuhusu hiyo tu subira, tuzungumzie tu kuhusu hiyo subira. Tujifunze tu hapo kuhusu hiyo subira. Luka chapter 21 verse 19 inasema hivi: nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Amen. Nanyi kwa subira zenu mutaziponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira zenu mutaziponya nafsi zenu. Wakati ambapo unahitaji jambo lolote, unaambiwa kwamba wakati unaposubiri utaponya nafsi yako. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya kutokusubiri. Anangojea jambo, anaona kwamba halijatendeka, anajitafutia njia ya shortcut. Watu wengi sasa hivi, baadhi ya wengine sasa hivi wako jela kwa sababu hawakuwa na subira. Wengine wamejiingiza katika majaribu, kajipata kwamba umekosana na Mungu kwa sababu ya kutokuwa na subira. Wapendwa na wasii katika jina la Yesu, wakati unapomuomba Mungu akutendee jambo, huwa Mungu amesikia. Kile ambacho anahitaji ni nini? Ni uwe na subira. Mungu sio kiziwi. Mungu sio mwanadamu eti ama boss fulani hivi anasema hapana, nimesikia nitaangalia. Hapana, Mungu anasikia na hata ukiomba leo hii, ukipiga magoti mahali ulipo, ukisema Baba, katika jina la Yesu nitendee hili na hili, tayari Mungu amesikia hiyo siku. Na Mungu anataka yule mtu ambaye kuna patience, anangojea, mvumilivu.
You are good, you're good.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuona kwamba hujawa tayari kupokea kile kitu ambacho akupe kile kitu ambacho unahitaji. Kwa hiyo Mungu anatumia, anasubiri mpaka wakati ambapo Mungu atapenda mwenyewe. Huwezi lazimisha Mungu mwambie nipatie saa. Hapana. Nipe saa hii Mungu, hapana. Hata kama ni hali imekusumbua miaka ngapi, umeomba, umeomba na bado inakusumbua ile hali, unaambiwa kwamba uwe na subira. Maana hapa tumeambiwa Luka chapter 21 verse 19, nanyi kwa subira yenu mtaponya nafsi zenu. Nanyi kwa subira yenu mtaponya nafsi zenu. Kwa subira utaponya nafsi yako. Mungu hachelewi na hakuji haraka. Ile mambo nasema Mungu kuja na usichelewe. Hapana, Mungu atakuja kwa wakati wake, hakuji kwa sababu umemlazimisha. Amen. Mungu atakuja kwa wakati wake, haji kwa sababu umemlazimisha. Hapa nasema kwa subira yetu Tutaponya nafsi zetu. Wewe ni dada unataka kuolewa, msubiri Mungu, acha haraka. Unataka mtoto, msubiri Mungu.
My everything, and I will.
Si mama yetu wa imani Sara alikaa miaka mingapi? Alizaa akiwa na karibu miaka 100. Mungu anamwahidi tu, nitakubariki na mtoto kijana, nitakubariki na mtoto katika uzao wa tumbo lako, nitakubariki. Naye ndiye atakuwa ni baba wa mataifa, atamiliki mataifa. Yaani unaahidiwa ahadi mpaka unakuwa mzee miaka karibu 100.
Clothed in rainbow,
Hujapokea ile ahadi, lakini mama wa imani Sara alivumilia. Mama yetu wa imani Sara alivumilia,
flashes of lightning.
akawa na subira mpaka wakati ambapo ahadi za Mungu zilifikia. Kwa hiyo ahadi za Mungu anapoahidi haihitaji eti ni mzee ama ni kijana.
Glory and power be.
Unaweza kuwa hujaendesha gari miaka yako kuanzia miaka 30 mpaka 40, 50, 60, lakini mwaka wa 70 ukaendesha gari na Mungu akakupatia miaka ingine 20 ama 40 ya kufurahia hiyo gari. Maana mwenye miaka ni Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Mwenye miaka ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anapokubariki na kitu atakupatia hata muda wa kufurahia. Mama wetu wa imani anatuonyesha mfano mzuri sana ambaye ni Sara. Aliahidiwa mtoto mpaka akaja kuzaa akiwa mzee. Kibinadamu sasa hivi tunaweza sema kwamba Sara kama ni binadamu sasa hivi angesema kwamba mimi siwezi kupata tena mtoto, lakini Mungu ni mwaminifu. Alivumilia akaja akamzaa Isaac akiwa karibu na miaka 90. Ni kwa sababu gani? Mama yetu wa imani alikuwa na subira. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mama yetu wa imani alikuwa na subira. Jambo lingine la tano, kufanya mapenzi ya Mungu. Ili Mungu aweze kukubariki na aweze kukutana na kile ambacho aweze kukujibu maombi yako, aweze kukutana na hitaji lako, ni lazima kile ambacho unachokiomba kiwe kiko katika mapenzi ya Mungu. Kama hakiko katika mapenzi ya Mungu, hilo jambo hata Mungu hahusiki nalo, hata hawezi kukusikiliza. Bwana Yesu atukuzwe. Tukiangalia hiyo Hebrew chapter 10 verse 36. Hebrew chapter 10 verse 36. Amen. Hebrew chapter 10 verse 36. Sehemu ya pili nasema hivi: maana mnahitaji subira ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Tunahitaji subira ili tukishafanya mapenzi ya Mungu tupate ile ahadi. Unahitaji nini? Unahitaji kufanya mapenzi ya Mungu. Pointi yangu hapo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ukiangalia hiyo 2 John chapter 5 verse 14. 2 John chapter 5 verse 14 kuhusu mapenzi ya Mungu. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukusikia, omba kile ambacho kiko katika mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu alipotufundisha kuomba, alisema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Kuna jambo ambalo unaweza omba haliko katika mapenzi ya Mungu. Unaweza omba Mungu ukae hapa Nairobi, una process Nairobi, unasema Nairobi nitaimiliki, na kumbe Mungu amekupatia Nakuru. Mapenzi ya Mungu ni uwe Nakuru, ama uwe Mombasa, ama uwe Kisumu, ama uwe Tanzania, ama uwe South Africa, ama uwe Amerika. Unaambia Mungu nibariki hapa hapa, sitoki hapo usipo nibariki. Utakaa hapo mpaka uzeekee hapo, maana sio mapenzi ya Mungu kuwa pale. Kwa hiyo ni vyema utambue mapenzi ya Mungu ni niwe nini, ni niwe wapi. Hili jambo ninaloliomba Mungu atalisikia. Ndio nasema kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao. Tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi yake, huwa Mungu anakusikiliza. Maana mapenzi ya Mungu, wakati unapoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, kile unachokiomba huwa Mungu anakisikiliza na yuko tayari kukutimizia. Bwana Yesu atukuzwe.
Yuko tayari kukutimizia. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana unapoomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atajidhihirisha kwa lile jambo, ataonekana. Ni jambo la kumletea Mungu utukufu. Kwa hiyo omba mahali ambapo unapoomba, kama ni mahali unataka kufanya kazi, kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni kuoa, kama ni huduma, uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Watumishi wengi wa Mungu wamefeli kwa sababu gani? Baadhi yao kwa sababu gani? Wameenda wakaanzisha huduma ambapo mahali ambapo si mapenzi ya Mungu kuwa pale, na ndio unakuta kwamba una struggle miaka na miaka na miaka bila kuona mafanikio, bila kuendelea, bila kanisa kukua, kwa sababu uko mahali ambapo kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa Mungu, omba Mungu, muulize Mungu, hapa nilipo Mungu ni mapenzi yako? Kwa hiyo kama ni mapenzi ya Mungu huko hapo, omba hata kama ni miaka mingapi, Mungu atajifunua kwako siku moja. Lakini mapenzi ya Mungu akikudhihirisha, maana Mungu wetu ni mwaminifu, huwa anaongea. Bwana Yesu atukuzwe. Huwa ananena. Kijana, kabla hujaenda kuoa, muulize Mungu, huyu mke, usivutwe na shepu, usivutwe na sura, usivutwe na umbo, usivutwe na sauti. Uliza Mungu, je, Mungu huyu ninaenda kumuoa ni mapenzi yako? Ndoa nyingi zimefeli, ziko katika hali ya majuto, maana watu walioana nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya kuvutwa na tamaa ya macho. Eti umeona dada ameumbika namba 8 ukasema yeye sasa hii ndio nataka hiyo kwangu. Bwana Yesu atukuzwe. Usiangalie namba 8, usiangalie weupe, usiangalie mapaja, hapana. Uliza Mungu, Baba, ni mapenzi yako? Unaweza leta hiyo sura nyeupe kwa nyumba, maisha yako yote yakawa ni ya kujuta, ukawa na kilio mzee. We binti ukaolewa kwa sababu umeona mtu mwenye pesa anaendesha Range Rover ukasema hapa nimefika. Unaweza ingia kwa hizo fedha ukawa na majuto maisha yako yote, kwa sababu umeenda nje na mapenzi ya Mungu. Ukamlilia Mungu, utaishi tu ndoa ya kustruggle na kumlilia Mungu. Na unapoenda kwa Mungu anakuambia haikuwa mapenzi yangu, wewe tu hiyo ni msalaba wako beba. Tayari umesha hapa kwa kanisa, umeshafunga ndoa, huwezi kumwacha. Wewe beba, hiyo ni msalaba wako hiyo. Mungu hayuko hapo. Utaishi kustruggle mpaka wakati ambapo utatoka hapa duniani, maana ulioa nje na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo vijana ambaye mjaoa, mnayenisikiliza,
Amen.
oa kulingana na mapenzi ya Mungu. Usioe ama binti ambayo hamjaolewa, olewa kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Usiangalie sura, usiangalie fedha, usiangalie hadi wake. Bwana Yesu atukuzwe. Oa kulingana na mapenzi ya Mungu, na naamini ya kwamba utakapooa hivyo mambo yatatendeka. Unajua kuna ushuhuda niliyosikia nikielezewa na binti, kuna ushuhuda wa binti ndugu mmoja alimuomba Mungu akamwambia Mungu, ninaomba unipe mke. Mungu akamfunulia yule ndugu, akamwambia nenda mahali fulani kwa mtu fulani anaitwa sijui ni Shiro, huyo ndiye mke wake. Na Mungu akampatia picha, hakuwa anajuana naye, akampatia picha mpaka direction. Huo ni ushuhuda nilielezewa mahali, nilisikia. Sasa Mungu alipompatia picha, akachukua mchungaji wake huyo ndugu, akachukua wazazi wake, akachukua ndugu zake, anasema sasa Mungu ameshanipatia mke, niende, amenipatia direction. Wakatafuta direction, wakaenda mpaka kwa yule mke ambaye Mungu alimuonyesha. Hakuwa anaitwa Shiro. Na Mungu hakuwa amemwonyesha ni mtu, alimwambia tu jina. Kumbe kwa ile ndugu ni watu wenye uwezo, ni watu wenye fedha, matajiri. Lakini shida Shiro na yeye ni mtu ambaye alikuwa kwa wheelchair. Miaka yake yote ameishi kwa wheelchair, na ndiye Mungu anamwambia nenda kaoe huyo. Sasa huyo ndugu wakati alipofika wakakaribishwa vizuri, wakasema tumetumwa hapa na Mungu, kuna binti anaitwa Shiro huku, huyo ndiye Mungu amesema kwamba atakuwa msaidizi wangu. Baba mwenye mtoto na mama mwenye mtoto wakamwambia Shiro, unamjua vizuri kweli? Unamjua Shiro vizuri kweli? Akasema simjui, lakini Mungu ananiambia hapa kuna Shiro. Akapatiwa chakula vizuri, wakanywa chai, wakalipomaliza kunywa chai, Shiro akaletwa. Shiro kuletwa ni mtu ambaye anasukumwa na wheelchair na anatoa mate, anapanguza panguza mate.
Baba yake kijana akasimama akamuuliza kijana, kwani kuona bibi mwingine hii dunia? Kijana akakatalia akasema hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Pastor aje akamwambia, wewe si kanisani kulikuwa na mabinti wazuri? Pastor, kanisani kulikuwa na mabinti wazuri, kwa nini hukuchagua mmojawapo na kuja kuchagua kiwete hiki? Akasema hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Mama yake akasema, mwanangu nakuhurumia, kwa nini umekuja kujiingiza? Akamwambia, mama, hii ni mapenzi ya Mungu. Huyo ndugu akatengwa na pasta yake, akatengwa na wazazi wake, akatengwa na mama yake, lakini akasimama kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakapanga harusi. Walipopanga harusi, wakamaliza, Shiro akaolewa vizuri, maana kulikuwa na uwezo kwao. Wakaoana vizuri kikanisa, harusi ikawa nzuri sana kufana, lakini ya mtu ambaye kwa wheelchair na anatembea na mguu. Kijana akapokea mzigo wake akapeleka kwa nyumba, mapenzi ya Mungu akaweka kwa nyumba. Kijana akaambiwa sasa, na kwa sababu kijana babake mshana akamwambia kijana, kwa sababu wewe ni mwaminifu na umekubali kuwa mtoto wangu, nitakuandikia hata mfanyikazi wa kutunza mke wako. Kijana akasema ni sawa. Akawa anatoka kwenda kazini kila asubuhi. Sasa kile ambacho kufupisha ushuhuda, kile ambacho nashukuru Mungu wakati mapenzi ya Mungu yanapotendeka. Huyo kijana siku moja alitoka kazini, akakuta Shiro yuko kwa bafu, anaoga, anatembea, anaongea, amekuwa safi, ametoka kwa wheelchair, wakaanza maisha namna hiyo na maisha ikaendelea. Ni kwa sababu gani Mungu alitenda hivyo? Mungu akimwambia kwamba akaoe Shiro, alijua yuko kwa wheelchair. Na Mungu ndiye mwenye uponyaji, anajua kwamba nitaweza kumponya. Mungu anajua kwamba nitaweza kumbadilishia maisha. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu, wapendwa. Mungu anapokuambia chukua jambo fulani kwa mapenzi ya Mungu, hata kama inaonekana kama ni reject, chukua hiyo. Mungu anapokuambia nenda mahali fulani, hata kama panaonekana pana ukame, unaona kweli hii ni nchi kame, haizai kitu. Mungu akikwambia enda pale, enda pale. Pale palipo na ukame ndipo Mungu atakubariki. Kuna watumishi wengi wa Mungu walienda mpaka kichakani wakaenda kuanzisha kanisa huko, lakini Mungu akalifanikisha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu asikwambie nenda Kishaji ukaanzishe huduma huko, useme huko hakuna matunda. Hapana, enda, bora uwe na Mungu na iwe katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hapo tunaambiwa kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anatusikia. Huyo kijana Mungu alimsikia akaponya Shiro wake kwa sababu gani? Alioa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Alioa mapenzi ya Mungu. Jambo lingine la mwisho ni imani. Bwana Yesu atukuzwe. Imani. Tutaangalia Hebrew chapter 10 verse 1 inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unakuwa na uhakika na Mungu. Huyo ndio mtu aliye na imani. Ukiangalia tu hapo chini Hebrew chapter 6, chapter 11 verse 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kupendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Unapomwendea Mungu lazima uamini, lazima uwe na uhakika. Si unaomba jambo alafu unakuwa na mashaka, kweli Mungu anaweza kutenda? Unakuwa na uhakika hata kama hujaliona. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama hujaiona, haiweza, hata kama hujaiona, unakuwa na uhakika ya kwamba Mungu amesikia na atatenda.
Amen.
Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Na imani inatoka wapi? Romans chapter 10 verse 17. Imani huwa inazaliwa kwa kusikia neno la Mungu. Kwa maana unaposoma hiyo kitabu cha Warumi chapter 10 verse 7, chapter 10 verse 17 nasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Yakobo ukienda unaanza Yakobo chapter 2 verse 14 to 26 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna mama hapo anaitwa, kuna jambo ambalo linanifurahisha hapo. Yakobo chapter 4 chapter 2 verse 14. James chapter 2 verse 14.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Anayo imani lakini hana matendo. Tukiruka tukiangalia mstari wa 25 ambao ndio pointi yangu iko hapo. Hivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo, hapo alipokaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine. Rahabu, Biblia inatumia kwamba alikuwa kahaba, lakini alikuwa na nini? Imani. Alikuwa na matendo ya imani kwa kukaribisha watumishi wa Mungu, na wakati walipotaka kudhuriwa akawatoa nje vizuri. Alikuwa na imani iliyo na matendo. Kwa hiyo ni tuwe na imani iliyo na matendo. Maana ukisoma tu maandiko hiyo James chapter 2 kuanzia verse 14 mpaka 26 utakuta kwamba tunaambiwa hata mashetani wanaamini na wanatetemeka mbele za Mungu, lakini hawana matendo. Ni kama sasa unakuwa Mkristo ambaye uko kanisani unasema nina imani, lakini imani isiyokuwa na matendo. Hapa kuna neno sasa ambalo tunatumiwa, tunaambiwa hata yule Rahabu kahaba. Kahaba ni mtu anadharaulika sasa hivi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alihesabiwa haki kwa sababu ya matendo yake. Na napomalizia, ukisoma Matthew chapter 28, chapter 21 verse 28 to 31. Matthew chapter 21. Nimalizie hapo. Matthew chapter 21 verse 28. Kuna mahali ambapo Yesu anazungumza, anasema kuna mtu alikuwa na wana wawili. Akamwita mwana wa kwanza akamwambia nenda shambani ukalime. Akamwambia baba nitaenda, na hakuenda. Akamwita mwingine wa pili, akamwambia mwanangu nenda shambani. Akasema sitaki. Sasa yule aliyesema kwamba sitaki, baadaye akaja akaregret, akasema, akaenda akafanya vile baba yake alivyomwagiza. Yesu akauliza hilo swali akasema, kati ya hao wawili, yule aliyesema nitaenda na asiende, na huyo ambaye alisema sitaki na akaenda, ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wanafunzi wakamwambia kwamba ni yule ambaye alikataa na akaenda. Basi unaona hapo chini Yesu anamalizia anasema kwamba hivyo hivyo watoza ushuru na makahaba watawatangulieni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa maana umekaa kanisani hauna imani ya matendo. Na imani ni lazima ifanye nini? Iwe ni imani ambayo imechanganyika na matendo. Kwa hiyo imani inastahili iwe imechanganyika na matendo ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukusikiliza ndugu yangu na aweze kukutana na mahitaji yako, ni lazima uwe na matendo ya imani. Wacha nikuombee jioni ya leo wakati ambapo ninaenda kumalizia mahubiri haya, na naamini ya kwamba mmesikia zile njia sita ambazo Mungu anaweza kukusikiliza na kukutana na mahitaji yako. Tuamini na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ni Mungu uliye mwaminifu. Wakati unaponena jambo lako unalitimiza Bwana. Umesema nasi kwa hizo njia sita ambazo Mungu wakati tunapokuwa nazo katika maisha yetu unatusikiliza Bwana, na kila ambacho tunakuitisha Mungu unatupatia Bwana. Ninaomba msaidie binti yule, msaidie ndugu yule, msaidie mzee yule Bwana na mama yule, ili Baba atakapokuomba haya mambo yakaweze kuwa ndani yake Mfalme, ndiposa Bwana ukaweze kumsikiliza na ukakutane na mahitaji yake Bwana. Kwa maana Mungu, neno lako linasema kwamba wewe si mwanadamu ujute wala useme uongo. Kile ambacho umeahidi wewe ni mwaminifu. Ikiwa ulisema kwamba utatubariki mjini, utatubariki mashambani, hakika Baba utatubariki. Ni sisi tu tujue mapenzi yako na tujue ni wapi ambapo tunastahili tuwe, ili Baba tukaweza kuona utukufu wako Bwana. Naomba neno hili litakapofikia watumishi wako Bwana, likabadilishe mioyo yao Bwana, likaponye roho zao Bwana, likaponye miili zao, likaponye kazi zao Bwana. Ikiwa Bwana kuna wale ambao walikuwa hawapitii njia hizi, Bwana ninatubu na kuomba Bwana ukatusamehe na ukawasamehe Mungu, hili neno likawaelekeze Bwana, wakaweze kutembea katika mambo haya Bwana, na ndiposa wakakuone, wakakujue na wakakuabudu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Amen, amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu.